Kwanza karibuni kwa kufika. Mimi kama Diva natokea Lavidavi Wasafi Media. My brand manager wa show na presenter na co-producer of the show as well. Na kila mwaka kwa miaka 14 right now huwa nafanya Diva Giving for Charity. Nakumbuka mwezi mtukufu tulifuturisha nyumbani, and this time around hapa Yummy Food Restaurants tumepata dina na watoto yatima wa Malaika Orphanage wako Kinondoni pale Mkwajuni. Nia ni kuwafanya tu watabasamu, kufika sehemu nzuri kama hii, kukutana na watu, kula chakula na kuwapa vifaa ambavyo tumewaletea, basic needs, food, clothes, shelter na vifaa vingine vya elimu. Na nilisema kuna watoto wawili ambao nitajitolea kuwasomesha kwa sababu ada za watoto hawa wadogo sio ada ambazo zinaumiza kichwa like that. So I'll take half of my salary kwa ajili ya kusaidia. Na sikufanya peke yangu. It is my thing, yeah, ni Diva Giving for Charity, lakini napata support kubwa sana kwa watu wanaonizunguka. Baba yangu Chief Kiumbe, mmemwona leo, alihakikisha vitu vyote vya elimu kwa ajili ya watoto vinapatikana, so alinifanyia donation. I've been getting a lot of support from my husband here, Abdul, and Masha, marafiki zangu hao wametoka nje ya nchi na waandishi wa habari ambao mmekuwa sana very supportive. Lakini I have a very special thanks pia kumshukuru my brother Maulid Kitenge ambaye kila saa ananipigia simu, hey, unaendeleaje, umefanya hiki, nini kimesalia, let me fix this and that. So nimshukuru sana for that. Mchungaji Prophet Malisa amekuwa amedonate pia for this. Ila tu unajua watoto yatima wanahitaji sana msaada. Mimi kila siku nasema mimi nimeishi na mzazi mmoja tu, kwa hiyo naelewa inavyo, yani how it feels kuwa hauna mzazi, na napenda kuadapt, I said it, na nimeanza kwa kufuata process za kupata mtoto pia. Kwa hiyo I really appreciate pia the love and support. Kwa hiyo nisiongee.
Sawa.
Mimi ninasimama katika engo kubwa mbili. Engo ya kwanza ni engo ya dini. Kwenye masala ya dini, haya ndio mambo ambayo yameelekezwa sisi tuyafanye, na katika engo ya pili ni engo ya mapenzi. Mimi ninapokuwa sehemu, maana yake mapenzi yako pale. Katika vitu ambavyo vinanipa moyo ni kuona mwanamke ambaye nategemea kuishi naye milele anafuata misingi ambayo mimi naiamini, ikiwemo dini na mapenzi. Kwa hiyo niko hapa kwa sababu naamini barabara anayoitumia ni barabara sahihi. Ndio maana nimekuja kusupport na kuonekana, lakini pia kushiriki chakula cha pamoja na hawa watoto. Mtume anasema Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeyote atakayediriki kula chakula na mtoto ambaye hana baba, hilo ni jukumu la Mungu yeye mwenyewe kumlipa huyo mtu. Kwa hiyo kilichofanyika hapa kwa mtazamo wa kawaida kinaweza kawa ni kidogo, lakini kwa watu wa imani hichi ni kitu kikubwa sana. Ndio maana tumetenga muda wetu, tumekuja kushiriki kwa sababu tunaamini ukubwa wa hili jambo kiimani lina nafasi kubwa sana. Kwa hiyo niwatie moyo ambao mmeshiriki katika hili ya kwamba na nafasi yenu pekee kwa Mungu kwa hichi mlichokifanya, kuanzia walioandaa, waliopika, waliosafisha sahani, waliohudhuria kurekodi, kila mtu katika sisi kuna malaika maalumu ambaye yupo kwa sababu ya kumlipa huu wema aliofanya. Kwa hiyo mimi niseme tuko hapa kwa ajili hilo. Asanteni sana.
Sawa, labda kuna swali kidogo la kuuliza. Tumeona Diva amesema kwamba anatamani kufanya adoption, japokuwa sheria kidogo kwa Tanzania adoption ya mtoto, si ndio?
Afanye adoption.
Sheria ya Tanzania kidogo imekuwa ni changamoto kwa upande wake kwa sababu ya kufanya follow up. Nataka nifahamu kwako kama mume, hiyo waga mna discuss pia pamoja kusaidia kutimiza ndoto yake kwa mtoto.
Niseme kwanza unanichokoza, lakini nitakujibu kama ilivyo. Mimi na miaka 30 na chenchi, nina nguvu ya kufanya vitu vingi sana ambavyo havina haja ya kufanya adoption. Sisi tunaomba tu tuendelee kupewa haya masaa 4 ya peke yetu chumbani, yatazalisha matunda ambayo yanapaswa kuzalisha, na itafika hali adaptability haitokuwa na nafasi kwa sababu bado nina nguvu ya kufanya hayo. Na juzi ilikuwa namuelekeza namna ya kutengeneza alkasus itakayosaidia hayo mawazo ya adaptability yabakie kwenye kusaidia tu pembeni, lakini sisi bado tuna nguvu ya kuzalisha vitu vyenyewe. Kwa hiyo nikuombe Niachie ile masaa yangu matatu ya usiku niendelee kuyafanyia kazi.
Umeona haya. Okay, naomba niongezee pia, napenda kumshukuru Batuli. Yeye ni manager pale Ocean Apartment Views. Amenisaidia sana baadhi ya mawazo na vitu vya hapa na pale. Lakini pia nimshukuru Masha Love hii, alafu mgeni wetu rasmi baba yangu Chief Kiumbe atamalizia na press yetu ya leo na marafiki zetu. Masha, umejiandaje na maneno ya kuongea?
Okay.
Donda.
Bismillah. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu na nimefurahi kufika sehemu kama hii kwa sababu nilivyoona tu Diva ameposti na baadaye nikaja kupigiwa simu kama nimealikwa, nilifurahi kwa sababu mimi ni yatima, sina baba, sina mama, wazazi wangu wote walishafariki. Kwa hiyo nikaona ni jambo zuri sana kuhudhuria siku ya leo, nikaunganika na yatima wenzangu. Nina imani kupitia kitu ambacho alichokifanya Diva leo, Mwenyezi Mungu atambariki na atazidi kumfungulia milango yeye na mume wake na watu ambao walimshauri pia. Na wote ambao nyinyi mmesapoti kufika hapa, Mwenyezi Mungu awabariki. Nampenda sana huyu dada toka niko mdogo, namfuatilia mpaka hapa nipo, niko naye hivi, nimefurahi kuwa naye na namsupport kila kitu cha kwake, napenda vitu vyake anavyofanya, ni mtu ambaye mwenye akili sana. Nawapenda yeye na mume wake.
Pengine ijakutia moyo na wewe kuandaa kitu kama hichi charity kwa ajili ya watoto?
No.
Kiukweli yani sio kwamba akijanitia moyo, yani kwamba natamani na mimi na uhakika kupitia hiki anachokifanya yeye mimi nitamsupport katika namna nyingine, na lazima nitasupport yani kwa chochote.
Okay.
Baada hapa nitaongea naye.
Haya. Lakini pia tuna marafiki zetu ambao wametoka nje ya nchi, kwa mwakilishi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.